Genesis chapter number 1 verse number 26. Twende.
Nasema hivi.
Inasema
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tufanye mtu awe kama na mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini.
Wakafanye nini ndugu zangu? Kwa sauti wafanye nini? Ongeza sauti, wafanye nini? Ambia jirani kwanza, wachana samaki. Haleluya. Mwambie hao bado tunakulanga ama tunakula buta, kamongo, omena, tilapia, zingine inaitwaje? Okay. Haleluya. Ile inakaa buzia, ile inaitwaje hiyo? Catfish, mudfish. Haleluya. Ingine inaitwa ehe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Hizo bado tunakula. So tuko hapo kwa kutawala. Sasa twende kolo, twende hapo.
Na ndege wa angani.
Tutawale, soma hiyo ya kutawala ndio tunataka sana.
Nasema Mungu akasema,
Akasema Baba,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tufanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu. Huyo ni nani? Ni Mungu mwenyewe, si sawa? Muumbaji ndiye anasema tufanye huyu mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Twende.
Wakatawale samaki wa baharini,
Wakafanye nini? Wakatawale. Wakafanye nini kwa sauti? So anaumba nani? Mutawala.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nani anatengenezwa hapa?
Tawala.
Haleluya.
Amen.
Huyu anatengenezwa hapa sio mtu wa kawaida, sio kiumbe ya kawaida, anatengenezwa mtawala.
Amen.
Haleluya. Nitingisie jirani kwa sauti ya upole, mwambie wewe ni mtawala. Mtawala anaitwaje kwa Kizungu? A ruler. Who is a ruler? Wasungu wale tuko na wao hapa. Somebody with authority, with power, yeah? With command. Anaweza fanya nini? Control. Nani mtawala wa Kenya? Haleluya. Watoto, nani mtawala wa Kenya? Ah, wacha mama. William Samoei Ruto ndiye mtawala. Je, ndiye mwenye upanga? Kuna another command anaweza pata kutoka kwa mahali pengine. He is the source of the power when it comes to Kenyan government. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwetu Ukambani kwende reli. Haleluya. Kesho nitaenda nyumbani na gari ya moshi. Praise the name of the Lord. Haleluya kanisa. Akisema bahari. Lakini hiyo inakuwa ngumu kidogo. Maana hiyo haiwezi ama. Ya Mombasa inazama. Hiyo haiwezi ama. Anyway. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba nani hapa? Nani ambaye tunatengeneza in Genesis? A ruler. Tunatengeneza mtawala. Sasa wewe mtawala atawale wapi? Twende tumpatie territory.
Baharini.
Atawale samaki wa bahari. So huyu mtawala atawale bahari na vitu vyote ambavyo viko wapi? Baharini.
Twende.
Na ndege wa angani,
Na kule angani. So kila ndege aliye angani na anga yote, yani the space, nani anastahili kutawala? Ni yule ambaye ameumba, anaumbwa hapa. Vitu vyote vinaishi wapi? Baharini. Nani anastahili kuzitawala? So na ile ingine, twende.
Na wanyama, na nchi yote pia,
Na wanyama, na nchi yote pia,
na kila chenye kutambaa kitambacho
na chote ambacho chenye kutambaa. So tumpatie territories. Ako na territory tatu. Mandela, territory ya kwanza bahari, territory ya pili anga, territory ya tatu nchi kavu. So huyo mtawala ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu amepewa mandate na authority atawale hizo three territories. They belong to him or her. Si mungeniambia niwawakisie, naona mnahangaika kidogo hapo. Waweza, nimeweka kidogo mama. Kuna mmoja anahangaika kidogo hapo. Sijaweka nyingi, nimeweka kidogo. Nimeweka ya kitambaa tu. Hiyo ni sio ni ya kitambaa. Hiyo ni ya kitambaa hiyo. Hiyo ni ya kukupatia uwe cool kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona iko nyingi unaniambia nipunguze iwe ya karatasi. Haleluya. Ndio sote tu concentrate ama? Ya, nataka tuumbe mtu hapa. Siku nyingi tumepatia intruders nafasi ya kututawala kwetu. Tunashindwa na kaumbwa kale kadogo ka nyumbani, mnakajua kale unaweza fukuza huko kwa barabara, kanaingia kanafika kwa nyumba. Ikifika kwa nyumba inafanya nini? Inageuka. Ikigeuka inaanza kuonyesha yule ya kwamba this is my home. Praise the name of the Lord. This is my home. Tumeishi mara nyingi tu kwa masumbuko in our territories. Watu wamegawana vitu kiroho, tukiwa tunaangaliana hapa ndugu zangu, tukiwa na jina kubwa na tukiwa tumepewa mamlaka zaidi na baba yetu. Enough in Jesus name. So tumepewa territory ngapi? Twende. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Mungu akasema,
Mungu akasema.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Pale mbele umesoma hiyo.
27.
Twende.
Nasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Sasa Mungu akatengeneza mwanadamu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
na kwa mfano wa Mungu akaumba
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
na mwanamke Na wote akaumba kwa mfano wake, with his own image, likeness and a character. Maana amewapatia territory, mahali ambapo wanaweza toa amri. Haleluya. Kameumba mtawala, kamemwambia mtawala mtu mwanadamu, wewe sasa tawala nchi, tawala bahari, chochote ambacho kitaishi baharini, hata kama ni nini, nimekupatia utawale. Hiyo ni maeneo yako ya kutoa command. Haleluya.
Amen.
Panga, hiyo ni maeneo yako ya kutoa command. Na kwa nchi kavu, hiyo ni maeneo yako, nimekupatia hiyo territory tatu, utoange nini? Command. Wakati yeye kabla hajaumba huyu mwanadamu aliambia dunia, maana ilikuwa bado ni mali yake, toa miche ya kila aina. Ilitoa, haikutoa? Praise the name of the Lord. Bahari, toa kila aina ya mnyama, Yote aliongea, maana ilikuwa ni maeneo ya nini? Ya utawala wake. Praise the name of the Lord. Sasa akadedicate mandate kwa ule mwanadamu ambaye amemuumba kwa mfano wake. Haleluya. Sasa akadedicate kwake na kupatia sehemu. Sasa wewe dunia, rule it. Kila kitu yote iko baharini, toa command above it. Praise the name of the Lord. Kila kiko nchi kavu, tawala, maana wewe ni mtawala na chote kiko katika anga, tawala. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbia jirani na mtawala akaumbwa, mtawala akatengenezwa na akapewa kazi, akapewa territory. Musalimie ya kupanda na kushuka, mwambie ulipewa mamlaka, mwambie uko na uweza, mwambie tawala kwa jina la Yesu. Nisameheni nitoe mfano wa Oloka, ile inaitwa Ol Kalou. Kila mtu anajua Ol Kalou. Haleluya. Nani aliona rais wetu hapo? Mlimuona huko alifanya kampeni? Hakukanyanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Presence yake ilihisiwa hapo, watu walihisi presence yake. Watu walisikia presence ya rais. Lakini alikanyanga pale? Hapana. Lakini vitu vyote vya utawala zilikuwa wapi? Under his command. Sababu anajielewa ya kwamba I am the president of this republic. So Mutua, fungasha mwende mahali fulani, chukua A, B, C, D, andepeleka wapi? Pale. Ilienda haikuenda? Maana ni maeneo ya utawala wake. Sasa utawala ambao tumepewa na Baba tunaweza ulinganisha na ule ya kwamba kuna vitu ambavyo kabla itendeke kwa mwili, kwa anga yako, ni lazima uwe involved katika hali ya kuamuru. Praise the name of the Lord. Katika hali ya kucommand ndio sipate kutendeka on the ground. Praise the name of the Lord. So huyu mtawala ameumbwa. Ni kweli shetani, na leo najaribu tu kuweka foundation. Ni kweli shetani alijaribu kuingilia mahali kumnyang'anya mamlaka yake, na hiyo ndiyo maana inatesa watu leo sana. Na ukumbuke wenye mnashindana anga na wao ni binadamu kama nyinyi. Praise the name of the Lord. Now, soma tena hiyo maandiko, tende nikupatie ingine hapa kidogo.
Nasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Ehe.
kwa mfano wa Mungu alimuumba.
So dominance ya mwanadamu kutawala ilianzia wapi? In the creation. Soma ile mstari ilikuwa pale 28 nafikiri. Twende.
Sema hivi, Mungu akawabarikia.
Na Mungu akawabarikia. Kubariki ni kupatia neema, kupatia uwezo. Twende.
Mungu akawaambia,
Ni kupatia upanga. Twende.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Akawaambia zaeni. Number 1, zaeni. Number 2, ongezeka kwa kile kitu ambacho utafanya nini? Utafanya. Praise the name of the Lord. Twende.
mkaijaze nchi.
Sasa mkaijaze nchi. Tusahau na kuzaana kwa kimwili, eh?
Praise the name of the Lord. Mkaijaze nchi, twende.
Na kuitisha.
Na kuitisha, maana nyinyi ni watawala, mtishe nini? Nchi, twende.
Mkatawale samaki wa baharini.
Mtawale hata samaki wote wa baharini.
Na ndege wa angani.
Twende.
Na kila kiumbe chenye uhai.
Na kila kiumbe chenye uhai
kiendacho juu ya nchi.
Chote ambacho kitaenda juu ya nchi. Na wale mashaitani ambao watakuja, tuongezeni hapo. Ndugu zangu, wewe tuongezea, ambia jirani ongezea kitu. Mwambie na hata wale mashaitani na hata wale majini watakao kuja kuishi kwa hiyo bahari. Mtingize kidogo, mwambie hata hao majini, hata hao mashaitani, mwambie hata hao mashaitani na hata hao majini watakaokuja kuishi kwa hiyo bahari, tawala. Mtingize, mwambie tawala, mwambie tawala. Hao majini yao, hao mashaitani yao, hao mapepo yao waishio baharini, hao tawala. Nitingizie jirani, mwambie konoa, konoa, mwambie ukonoa, yaani kutoa, kukondoa macho, kukonoa, yaani mwambie wakunuie, yaani ile kukuwakondolea kule kugaze, kuangazia nini? Macho. Haleluya! Maana ndugu zangu wamepeanwa kwa utawala wenu. They are just intruders. They are just intruders. Ni wangapi hapa mnaogopanga panya mkimpata kwa nyumba? Bese mkono yako sioni. Naye nani wanaonanga, yani panya anaona ni kama ameona simba kwa nyumba. Manuel ni moja. Ambia jirani, mwambie hao ni intruders. You have power. Sasa ibilisi ni kama hiyo panya tu. Haleluya. Maana mamlaka imepewa nani? Binadamu. Tuangalie uweza wake. Mahali mwanadamu alikuja akaanguka kidogo, dhambi ikamtawala. Praise the name of the Lord. Uoga ikaanza kutawala nani? Mwanadamu. Nitaruka vitu sababu naweka tu foundation for today. Praise the name of the Lord. Nimekuwa mlimani, so nitaweka foundation tu leo. So our dominance ilianza wakati huo, sawa eh? So ukiangalia kwenye kitabu cha Hosea 13:14, ni kuweka tu foundation kidogo hapo, tuone kidogo hapo, tuone dhambi wakati shetani alikuja alete dhambi, sababu amepoteza mlima wake. Ezekiel 28, ndugu zangu, ndio pale shetani alipopoteza mlima wake, akatupwa hapa duniani kulingana kwenye kitabu cha Isaya. Akaja akasema, nitafanya ufalme wangu juu angani na nijifanye kama Mungu wao. Lakini hawa ni watawala, wamepewa utawala, wezi watawala. Twende
Nasema hivi.
Hosea, twende 13
14.
13 14, twende.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Sasa anasema nitawakomboa kwa nguvu za kaburi. Maana wakati ibilisi anakuja kuleta ile dhambi, tunajua mshahara wa dhambi ilikuwa mauti. Praise the name of the Lord. So mwanadamu akaanza kufa, mambo yake yakaanza kufa, hakuna kuongezeka mahali kuna kufa.
Ama hiyo ni Kiswahili sanifu kweli? Mahali watu wanakufa kuna kuongezeka kweli? Mahali mauti ipo hakuna kuongezeka. Maana mauti ipo hakuna kuzaana. Bwana Yesu asifiwe. So adui amekuja na ila, that is the intruder. Amekuja na ila ya mauti, that he may subdue the mankind. Lakini Hosea anasema aje? Twende.
Nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti.
Ewe mauti,
Ewe mauti,
ya wapi mapigo yako?
Wapi mapigo yako?
Ewe kaburi,
Ewe kaburi,
u wapi kuharibu kwako?
Wapi kuharibu kwako? Hakuna Mungu mwingine aliye kama we. Hakuna Mungu mwingine aliye kama we. Hebu rudia hiyo maandiko.
Inasema hivi: nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Life niliwaambia asubuhi, tukasoma memory verse, memory verse, Ephesians. Hey, Ephesians ikasema utaenda kusoma. Hallelujah. So already you have the blessings. Already you have the power. Already you have the authority. Hallelujah, kanisa. Already you have it. Sasa adui kila wakati alikuja na nguvu za kaburi. That is the sin. Destiny za watu wengi zimewekwa makaburini. Future za watu wengi zikawekwa makaburini, ndugu zangu. Ikawa kaburi iko na uwezo, kaburi iko na nguvu, maana waliochimbia pale hakuna yeyote ambaye angereverse. Praise the name of the Lord. Ndio maana Wakamba, mnakumbuka wachawi wa kwetu wa zamani kidogo walikuwa na roga na ugaidi mwingi sana. Mnakumbuka Wakamba wetu? Na wao wenyewe walikuwa wanaweka mashindano ya kupandana ile kidonda iponangi, kwetu inaitwa mukulu. Kuna kidonda iponangi. Sasa walikuwa wanashindana. Kwetu kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Kabwesa, kuna mwingine alikuwa anaitwa Kavula. Mama, unaweza kumbuka? Ha? Kulikuwa na Mwali, kulikuwa na timu kubwa sana, na pia ya wanaume. Walikuwa na watoto, msitembee sana, walikuwa naenda kushindana. Sasa mashindano yao either wapandane kidonda ambayo haiponi ama waite wanyama. Unaona wanyama kwa msitu, waite hawa wanaitwa ndovu na hawa hii inaitwa aje, buffalo, wawaite. Sasa mwenye ataita, kuna yule alikuwa anaita anakamua asubuhi, anapika chai maziwa ya ndovu. Kuna wengine walikuwa anaita buffalo anakamua, ama anaita hizo wanyama, anaita tu na hiyo nini zao, hiyo kamuti zao walikuwa naziita zinakuja. Sasa ilikuwa mashindano, ikaendelea wokovu ikimaliza maliza hizo nguvu, nguvu zikaenda zikiisha. Wa mwisho alikuwa anaitwa somebody Kavoi, somebody Kavoi. Ndio alikuwa wa mwisho. Hakujua anga, wenye anga wameiteka. Kwetu kukakuja ndovu.
Ndovu alipokuja, ilikuwa ni ndovu ama ni ilikuwa ni ndovu. Sasa alipokuja ndovu pale Chamwato, nakumbuka, sijui kama ulikuweko. Sasa ukaja ndovu, kulipokuja ndovu sasa ule mzee akadhania anga ni vile ilikuwanga kitambo, kumbe wenye anga waliikalia. So akaenda akacheka sana, akadhania ni vile walikuwa wanafanya nini, walikuwa nasikamua na kunywa maziwa. Akawaambia endeni muweke nini, mtengeneze kwa jiko na hii nalete saa hii. Kachukua kamuti yake akaenda. We, anga ilikuwa ishafanya nini? Ishatekwa na wenyewe. Sasa wenye kuteka anga ndio tunakuja kuongea kuhusu. Praise the name of the Lord. Akaenda akakaribia vile walikuwa wanafanya nini? Wanazikaribia aishike. We, ilingeuka ikamshika na hiyo nini ya kwake, ikamumalizia hapo. Kwanza ilimweka kwa shimo kubwa sana na ikamletea miti ya ajabu ikamfunika pale. Sasa maana alikuwa nadhania ni vile walikuwa wameteka anga. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa nakamua hizo vitu na hizi buffalo walikuwa nakamua na wana zingine wanadunga huko wanakunywa damu. Lakini wakati sasa wokovu umekuja, sasa wenye kuteka anga walikuwa wokovu. Sasa wokovu na wao walienda with one mission to destroy. Praise the name of the Lord. Sasa walipoenda wakadestroy hizo vitu zote, wakateka ile anga. Hawakupossess ile anga. Maana hawa ni binadamu wanakamua ndovu with spiritual power. Hallelujah. Wakamba, kama ni babu zenu wanakamua ndovu. Sasa wakule kule wamedestroy kila kitu yote, maana the source of their power walikuwa wamepewa na the intruder, the devil. This man came with authority and power. Maana hawa wameunganisha kwa kuua na kuharibu destiny za watu na kuziweka wapi? Kwa makaburi. Kuzika watu wakiwa hai. Kanatembea na ashazikwa, ako hai na ashazikwa. The power of grave ndio inaongoza ule mtu. Born again wakaja with authority, giving life and destroying the works of the devil. Sasa kile waliweka kando ni the demonstration of the power of their God. For I can do all things, including kukamua. Wakamba. Emmanuel, tuniongezee. Sasa umechukua mtoto. Haleluya kanisa. Hey! Diana including kukamua. Kolo including. The demonstration of that power. Maana mumeteka anga. We have destroyed the works of the devil. Hallelujah. I wanted to demonstrate something here. Wamekuja with their power to destroy. Wakaua watu wakiwa hai, wakakula destiny zao, hawataki kuona mema. Kwa vile jinsi Pata ukame, mashamba unapata ile, yani unalima kweli, ulikuwa unalima more than 10 acres. Diana, hakuna siku niliona gunia moja imesimama hapo ya mahindi 10 acres. Ile mahindi kubwa ilikuwa inatoka hapo ni size ya hii kidole, size ya hii kidole, na ni 10 acres. Tumelima, tumelima kwa roho yetu yote, lakini sababu kuna mtu alikuja tu akapanda ugali kwa sababu usiku wakati wa msimu wa mvua anakuja anapanda ugali tu, zote zimeiva, kabla hazijamea zimeiva. True story. So at the end of the day, 10 acres mimi kwetu Elizabeth gunia 90 kgs sijawaiona, sikuona kabisa. Saa hiyo mko na ng'ombe, mmeweka manua, kile ambacho mtapata ni ile mboga ya msitu kikowe, ngine ile inaitwa ikowe hiyo, ngine inaitwa siuteme, zile tu ndio mtapata. Praise the name of the Lord. Walikupandia ugali, your effort yote imeenda. Tukakuja tukaletewa ile mbegu ilikuwa inaitwa katumani, mnakumbuka? Ikasemekana ndio itatoa sana, ilitoa? Haikutoa. Yaani unachoma, unaona hizi za kuchoma hizi, unaenda na kangunia, unakaa unatoa nyingi, maana some of the cobs ziko na mahindi 20 tumbegu. Ai, watu wametoka mbali. So wokovu kaja, the born again, tukaingia. Praise the name of the Lord. Tulipoingia we born again, tukadestroy those works, tukatoa watu utumwani. Sasa hatulimangi kwetu 10 acres. Mimi hata niko na kaeka kamoja na kanatoanga. Bwana Yesu asifiwe. Iko na nikiamua kulima hiyo tu inatosha benchi mbili tatu. Twateka anga, tukaitoa kwa mikono ya mababu zetu wenye kukamua ndovu na buffalo wenye kuikamua. Inaitwaje kwa Kiswahili buffalo? Nyati, wenye kukamua nyati. Tukaondoa hizo takataka, watu tukawaondoa makaburini. But ile rulership yetu, ndugu zangu, hiyo ndio tunalilia leo. Kawa rulership kule kuitawala, kule kuchukua maeneo kama mtawala, hiyo ndio iliyobaki, ndugu zangu. We have the territory. Ambia jirani, I have the territory. Tuko na maeneo hiyo, tutateka maeneo, lakini kule kutawala, hiyo ndio ilibakia. Ilibaki Wakamba, mnisaidie, kunaitwa kutetea. We Wakamba, kutetea ni kama unataka kushika kondoo, yani ile hali ya ni kama unataka ni kama uko hapo tena ilisalia. Praise the name of the Lord. Maana wale walikamua ndovu. True story. Nakumbukanga nikiwa mdogo tu, mahali panaitangwa kwa Kabula, na hapo nitawapeleka nikienda kujenga nyumba yangu huko. Nakumbukanga hao wazee wakikaa somewhere pale, nakumbukanga wakitaja vile ambavyo ni Kaswi wako kama mtanisaidia kidogo, Emmanuel, piga tu lakini kwa sauti kidogo. Tena anasema niliita kaswi, yani niliita ka kifaranga. Kifaranga saa hiyo inaitwa ni nyati kubwa, ndio inaitwa kifaranga. Anaambia jirani za, anaambia wale, je, ameita kaswi, yani hiyo kaswi ka kifaranga. Akakamua na akakatoa kandamu kadogo wapi? Atengeneze nini inaitwaje hii bai? Hii ya kumushale, atengeneze atesti nini yake ya mushale. Na imeitwa kutoka kwa msitu na ikateremuka, wakakutana kwa mto. Mtawala. I remember very well. Praise the name of the Lord. Mwingine anamwambia kesho, huu nini kwitia kalakembya. Unajua saa ile kale kako na mbia, yani kale kako na pembe. Unajua kako na pembe ni nini ndugu zangu? Ndovu. Ndio ataitwa kesho. Yaani ni nyota ina ya kalakembya uni. Yaani mtu alishangi. Mtu alishangi ng'ombe zake ziko kule msituni. Ndizo anakamua. Hallelujah. Sasa I am there kwa utawala. That is authority we are, ndio liko pale ndugu zangu. Maana tushateka anga zetu kanisa. Mbona tushateka maeneo. Hallelujah. But we are not making use of it. We are not demonstrating the authority. We are not, we are still kuogopa. Hallelujah. Bado tunaogopa. Hallelujah kanisa. Isipofanyika sijui ni kama na ibilisi anakuweka hayo mawazo mengi kwa moyo. Hayo hizo vitu zote anakuweka kwa moyo. You lose control of your authority. Authority you have. Ambia jirani, you are not under the power of a grave. Sio nitingisie mtu. Nakeka worship maana nikakona katembe. Nitingisie mtu. Sitaki zangu leo siende nayo wapi. Nitingisie mtu. Mwambie you are not under the power of a grave. Mwambie you are not under the power of a grave. Mwambie you are under the power of a resurrected Christ. Asante Viki kwa hiyo makofi. Sasa ambia mama kama niambilie jirani, mwambie kama. Haleluya. Tingiza jirani, mwambie wewe, niamusie, mwambie wewe, mwambie sikia hii. Tingiza yeye, mwambie sikia hii, mwambie kama babu yako alikamua ndovu, kama babu yako alikamua nyati, wewe unaweza fanya makubwa kuliko yale kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Yani kama anga ilimutii na ikawatii wakakamua ndovu wakakamuliwa, wewe wanaweza wakakutii. Mambo kadhaa inaweza ikakutii, fedha inaweza ikakutii, biashara inaweza ikakutii, pepo wanaweza kuinamia wewe kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Praise the name of the Lord. Ongeza tu kidogo. Hallelujah. Yeah. You can demonstrate power. Unaweza kosesha hao watu usingizi. Maandiko wanasema hawalalangi. Wameenda ukuroga. Tunawapatia kazi ya kukubariki usiku mzima. The name of Bwana usate anga. Unakomati ukilala unasema kila aina yote ya mchawi maeneo haya I put a word. Yaani unaongea Kizungu. Unaongea international language. Praise the name of the Lord. Unawaambia I put a word katika ulimi yenu, munibariki mpaka asubuhi in the name of Jesus. That is authority. Tumuumbe nani? Mwanadamu kwa mfano wetu, atawale dunia, bahari, kila kitu yote ambayo inaonekananga na ile haionekani. Kuna mfalme mmoja na kuna nabii mmoja, na pia anapresenti wewe, mfalme anapresenti dunia na utawala wake, na pia kaenda kuharibu madhabahu, aliyetuma aende akaiharibu. Mfalme naye akaenda akampoint kule nabii. Maandiko inasema vile alinyosha mkono hivi ilikaukia hapo. Praise the name of the Lord. Hiyo mkono haikurudi. That is how the power za ulimwengu inastahili kufanyika ama kufanywa na the power of a born again child of God. Na pia kamwangalia tu, maana haitarudi ikae vile ilikuwa unless mimi mwenyewe naombea kanisa la Bwana tufike hicho kiwango in the name of Sahi we are dancing with the kings of the world. We are dancing their tears because they have money. Tunaogopa kucommand your money in the name of Jesus. Maana mshateka anga. Every single coin belongs to our Father and to our God. But maana shetani amesupply fear. We stand on fear. Tunakataa kuogopa. Kwambia jirani, nakataa uoga mimi. Kwa jina sema uoga not my portion.
The power of grave haiko pamoja nasi. Tutamalizia Sunday tukiingia kipengele cha pili. The intruder has nothing to do with you. That is the devil and his angels. Naombea kanisa la Bwana tufike kiwango wakikupointi hivi kidole yao haiwezi rudi, inakaukia hapo. Kama kopale alikufanya hivi na wewe unafanya hapo, that simple. Na inakuwa hivyo, inakuwa hivyo hivyo, umeuma inasimama hivyo, no reverse until you do it again. Hallelujah. Hallelujah, kanisa. I can do all things. Hivyo wakienda kutaja tu jina lako kwa uovu, hata ukiwa mahali ulipo nasikia tu kelele, wanakupigia ripoti wenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanaleta ripoti, maana kile waliona hawajaiona. Haleluya, hawajaiona. Emmanuel, inua sasa voice. You are Alpha and Omega. We worship you, are you are worthy to be. You are Alpha and Omega. We worship you, are you are Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninaondoa kila alama iliyosalia kwa jina la Yesu. Sema kila alama iliyosalia, I command you in the name of Jesus, come out and go, come out and go. Kila ugonjwa, come out and go. Kauka milele, sema kauka milele, kauka milele, kauka milele, kauka milele, kauka, sema kauka, kauka milele, kauka milele, kauka milele, kauka, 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 kauka milele, kauka milele. Kimbia mwende, kimbia uliyesalia, kimbia one, kimbia two. I uproot you. Mwambie na kurejeshea maisha yako. Sasa leta maji tumpatie birthday. Yesu. Yesu. Wewe Kuanzia leo wote muolewe, wote mupate ndoa, wote muolewe, wote mupate ndoa. I set you free. Imekwisha kwa jina la Yesu. Yesu. Kwenu kunyeshe mvua ya baraka. Ushindi wa Bwana unyeshe kwenu kama mvua kuanzia leo. The name of Jesus. Possess authority, possess power. The name of Jesus. Mkombozi. Rudisha pole pole. Yes. Pokeeni neema ya Bwana. Tuchukue dakika 2 tuombee wapendwa wote ambao wanataka ndoa ya kwamba wapate. Chukua dakika 2 kumati ya kwamba wapate ndoa zao. In the name of Jesus. Wapate ndoa zao wote ambao wanalia wapate ndoa, Bwana wape ndoa zao kwa jina la Yesu, wa kiume na wa kike, Bwana wape ndoa kuanzia leo katika jina la Yesu, pamoja na watoto. Ee Baba, wote ambao wanalia